Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia huququl muslimina fima bainahum, haki za Waislamu baina yao kwa wao. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ittaqullaha rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wenu mlezi. Wara'u huquqa ikhwanikum, na muchunge haki za ndugu zenu. Fa innal muslimina, hakika ya Waislamu, kaljasadi lwahidi, ni kama mfano wa mwili wa mtu mmoja. Wa kalbunyani lwahidi, na ni kama mfano wa jengo moja. Fakad amara Allahu almuslimina, hakika amewaamrisha Mwenyezi Mungu Waislamu bitaawuni ala albirri wattaqwa, kwa kusaidiana juu ya wema na juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahahum ani taawuni ala alithmi waludwan, na amewakataza Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu kwa kusaidiana kupitia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia kufanya uadui. Qala jalla wa ala, Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya uadui. Wattaqullah, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 2. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waliajli dhalik, na kwa ajili ya jambo hilo, sharaa Allahu lilmuslimina, ameweka sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu, an yakunu ummatan wahidatan, wawe ni umma ambao ni mmoja, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika ya umma wenu huu ni umma ambao kwamba ni mmoja. Wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu mlezi, fattakun, nicheni mimi, niogopeni mimi. Hiyo ni Suratul Mu'minun aya nambari 52. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waliajli hadhihi al-ukhuwa, na kwa ajili ya undugu huu, wa bihadha taawuni, na kwa ajili ya msaada huu, fa innal muslimina, hakika ya Waislamu, yakununa kaljasadi lwahidi, watakwenda kuwa kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kinaposhtakia kiungo kimoja maumivu, tadaa lahu saira aljasadi bisahari walhumma, itapelekea mwili mzima wa mwanadamu kwenda kukesha na kuwa na homa. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, kutoka kwa An-Nu'man mtoto wa Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, mathalul mu'minina, mfano wa Waislamu, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kusikitikiana kwao, mithli ljasadi, ni mfano wa mwili wa mtu mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kinapopelekea kiungo kimoja kushtakia maumivu, tadaa lahu saira aljasadi, kiungo hicho kitapelekea mwili mzima wa mwanadamu bisahari walhumma, kwa kukesha na kuwa na homa. Huu ndiyo mfano wa Waislamu ambao kwamba wanatakiwa kuishi pamoja katika jamii. Huu ndiyo mfano wa Waislamu kuishi pamoja kama ndugu katika ulimwengu huu, kwamba Muislamu mmoja anapopata tatizo, tatizo lile linatakiwa liwe ni tatizo la Waislamu wote, bimaana waweze kuhuzunika pamoja, bimaana waweze kusaidiana katika tatizo kama lile. Sio kwamba wewe ni Muislamu, ndugu yako Muislamu ameweza kupatwa na matatizo, ameweza kupatwa na shida, wewe ikawa unasherehekea, wewe ikawa unafurahia juu ya matatizo ambayo kwamba yaliyomkumba au kumpata ndugu yako. Ndugu yangu katika iman, ukiwa katika hali hii, ukiwa katika msimamo huu, tambua ya kwamba wewe hauna Uislamu ambao kwamba uliokamilika kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5665, Muslim kaipokea kwa nambari 2586. Wa fi riwayatin inda Muslimin, na katika riwaya nyingine, bimaana pokezi nyingine kwa Imami Muslim, almu'minuna, waumini, karajulin wahidin, ni kama mfano wa mtu mmoja, inishtaka ra'suhu, pindi kitakapopelekea maumivu kiungo chake cha kichwa, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahari, itapelekea mwili mzima wa mwanadamu huyo kwa kupatwa na homa na kuweza kukesha kwa maumivu ya kichwa kama hicho. Nenda kwenye kitabu Sahihi al-Jami'i cha Sheikh Albani, utakwenda kuyapata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nambari 6667. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu lilmu'mini, mu'min kwa mu'min mwenzake, muislamu kwa muislamu mwenzake, kalbuniani, ni kama mfano wa jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'da, hupeana nguvu jengo kwa jengo jengine. Bimaana Waislamu wanatakiwa waishi kwa kusaidiana, Waislamu wanatakiwa wasimamishane katika malengo ya kuupeleka Uislamu mbele, katika malengo ya kuyafanikisha malengo ya dunia. Lazima Waislamu washikane wawe kitu kimoja, lazima Waislamu waje pamoja. Wakiwa katika hali hiyo, basi Uislamu unaweza kupiga hatua na yale mambo mnayoyataka katika dunia vile vile yanaweza kufanikiwa. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 467. Imamu Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 2585. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, patanisheni baina ya ndugu zenu. Inapokuwa mathalan Waislamu wamekosana, Waislamu wameteta, Waislamu wamezozana, Uislamu unatuamuru tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Sio sisi tukae vibarazani, sio sisi tukae maskani, tuwe tunachochea moto, tuwe tunapalilia moto kwa wale waliokosana wasiweze kusameheana, kwa wale waliokosana wasiweze kurudi kuwa kitu kimoja. Huo sio Uislamu, bali Uislamu tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwasuluhishe, tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Wattaqullah, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mupate huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hujurat aya nambari 10. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fa idha hadatha baina al-ikhwati min an-niza'i wal-ikhtilafat, pindi itakapotokea baina ya ndugu kukosana, kugombana, kukhtalifiana, ma yukhillu bihadhihi al-ukhuwa, ugomvi ambao utapelekea kuharibu huu undugu wa Kiislamu, wakad yufdi ila taqatu'i, na huenda ugomvi ule ukapelekea watu kukatana na kutengana, wasafki dimai, na umwagikaji wa damu. Amara Allahu bilislahi, ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waweze kupatanishwa, kama raaina fil aya, kama tulivyoona katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal islahu huwa, na kupatanisha nayo maana yake taswiyatu nizai bil adli wal qisti, ni kuusawazisha ule ugomvi ama ile shida ukaweza kuitatua kwa kupitia usawa na uadilifu. Usiweze kumwangalia huyu kwa sababu ni jamaa yangu, hata kama amekosea Mimi nitasimama naye kwa sababu ni jamaa yangu. Ukiyafanya maamuzi ya aina hiyo, ukifanya hukumu ya aina hiyo, tambua umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uangalie, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jamaa yako, hata kama ni mtu wa familia yako, maadamu amekosea, tumia usawa katika kulitatua tatizo kama lile, ndipo watu wataweza kuishi kwa amani katika ulimwengu huu. Liajli an yazula alkhilafu, lengo linatakiwa ni kwa ajili ya kuondoa ule ugomvi. Watabaka almawaddata wattarahumi, na ili yaweze kubakia mapenzi ya kweli na kuhurumiana baina almuslimina, baina ya Waislamu. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qala li Abi Ayyuba, alisema kumwambia Abi Ayyuba, ala adulluka ala tijaratin, je sahaba wangu nisikufahamishe juu ya biashara, nisikujuze juu ya biashara? Qala, akasema sahaba, bala, nifahamishe biashara hiyo ya Rasulallah. Qala, mtume akasema, sil baina nnas, unganisha baina ya watu, wale watu ambao waliokosana, wale watu ambao hawapatani, wale watu ambao walioteta, unatakiwa uwalete wawe kitu kimoja, uwapatanishe. Hiyo ndiyo biashara ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia sahaba wake kama huyu. Anasema sil baina nnasi idha tafasadu, unganisha baina ya watu pindi wanapogombana, pindi wanapoteta, pindi wanapozozana. Wakarib bainahum, na uwaweke karibu baina yao, idha tabaadu, pindi wanapotengana watu kama hao. Huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwafundisha masahaba zake na anatufundisha sisi wafuasi wake ambao hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wawili, umefanya upelelezi, umefanya uchunguzi, ukaona fulani na fulani hawazungumzi, fulani na fulani hawasalimiani, fulani na fulani hawasaidiani. Unatakiwa ndugu yangu katika imani ufanye biashara iliyokuwa na kheri katika dunia na kesho akhera, biashara ya kuweza kuwapatanisha watu kama wale. Jaribu kuwafata uwalete kitu kimoja. Ukilifanya jambo hilo umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na umemridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad, lakini pia unaweza kuipata kwenye Sahihi Targhibi lil-Albani kwa nambari 2818. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, an Abi Ayyub radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Ayyub radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ya Aba Ayyuba, ewe baba yake Ayyuba, ala adulluka ala sadaqatin, je nisikufahamishe juu ya sadaqa yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, sadaqa ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuslihu baina nnas, patanisha baina ya watu, walete pamoja baina ya watu ambao waliokosana. Idha tabaghadhu, pindi wanapochukiana, watafasadu, na pindi wanapovurugana na kuteta watu kama wale. Hiyo ndiyo biashara, hiyo ndiyo sadaka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaipenda na Allah jalla fi ula anaipenda biashara kama hiyo na sadaka kama hiyo. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, mujalladi wake nambari 4, ukurasa 138. Lakini pia kaisahihisha Sheikh Albani. Nenda kwenye kitabu chake Sahihi Targhib utaipata hadithi hiyo kwa nambari 2820. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, liajli dhalik, kwa ajili hiyo, harama Allahu al-ghibata wan-namima, Ameharamisha Mwenyezi Mungu usengenyaji na umbea na ufitinishaji. Liannahuma, kwa sababu ya sifa mbili hizo, yufarriqani baina almuslimina, zinawatenganisha baina ya Waislamu, zinawaweka mbali baina ya Waislamu. Wayuhaqidani ba'dahum ala ba'd, na zinasababisha chuki sifa mbili hizo baina ya Waislamu kwa Waislamu. Muislamu anapokuwa na sifa ya umbea au sifa ya ufitinishaji au sifa ya usengenyaji, sifa mbili hizi ni chanzo na sababu kuwatenganisha Waislamu. Kwa sababu gani? Umechukua umbea kutoka kwa Muislamu huyu, umeupeleka kwa Muislamu mwingine, na umbea ule ulioupeleka ni mambo mabaya ya kumuhusu yule aliyepelekewa ule umbea. Anapousikia umbea ule ambaye umezungumzwa na ndugu yake na jirani yake, huwa moja kwa moja unasababisha chuki, unasababisha watu kutengana. Watu hawawezi kusaidiana, watu hawawezi kuazimana vitu, watu hawawezi pengine labda kupeana misaada hata ya kidunia. Kwa sababu gani? Chanzo na sababu ni wewe mfitinishaji uliopeleka umbea wa aina ile. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, inna khiyara ibadillahi min hadhihi al-ummati, hakika ya waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa waheri katika umma huu. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika ya waja, hakika ya viumbe vilivyokuwa vya kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, alladhina idha ru'u, ni wale ambao kwamba wakionekaniwa na watu, dhukira Allahu ta'ala, anatajwa Mwenyezi Mungu pale mahala wanapoonekana wale watu. Hawa ndio watu wa kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapowaona wakiwa pamoja, watu wanapowaona wakiwa wamekaa, wanawashuhudia wakiwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio viumbe vya kheri ambavyo Allah jalla fi ula anavipenda. Wa inna shirara ibadillah, na hakika ya viumbe ambavyo kwa Mwenyezi Mungu ni viovu, kwa Mwenyezi Mungu ni vibaya, min hadhihi al-umma, kutokamana na ummati Muhammad, almashauna bin namima, ni vile viumbe ambavyo vina kawaida na kutembea na umbea na usabasi. Allahu akbar. Watu wanaiona sifa hii ni sifa nzuri ya kwamba mtu anasifiwa katika jamii fulani, ukiupata umbea wake ni kweli, si uongo. Fulani ukiyapata maneno yake ni tamu kama asali, na yeye mtu anafura, anavimba, anajikuta ya kwamba yeye ndiyo yeye katika huu ulimwengu. Sasa ndugu yangu katika imani, yasikilize maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna shirara ibadillah min hadhihi al-ummati, na hakika ya viumbe ambavyo ni viovu ni vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, almashauna bin namima, ni vile viumbe ambavyo hutembea na sifa ya umbea na usabasi. Almufarriquna baina alahibba, wanaowatenganisha wale ambao kwamba wanaopendana. Allahu akbar. Kuna watu shekhe, wapo katika jamii wanaishi katika mazingira ya aina hiyo, ya kwamba kazi yake yeye ni kukaa na kuangalia fulani na fulani wanaelewana, fulani na fulani wanapatana, hawa watu watakosana vipi? Anatengeneza fitina, anatengeneza jambo ambalo litasababisha baina ya wale wanaopendana waweze kuachana, ima rafiki kwa rafiki, ima mtu na mke wake, ima mtu na baba yake na mama yake, ima mtu na ndugu zake. Anasababisha fitina, wale watu hawawezi kuelewana na hawawezi kupetana. Hawa ni viumbe wabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anamaliza maneno yake, albaghuna lilburaa la'anata. Allahu akbar. Na wenye kukusudia kuwapa matatizo na balaa wale ambao wako mbali na matatizo. Yani mtu hana shida, Mtu hana balaa, lakini mtu anakwenda kumtengenezea vitu ambavyo vitasababisha balaa na mitihani kwa mtu kama yule. Hawa ni watu wabaya katika jamii, na sio kwamba hawapo, wamejaa tele, wamejaa tele kwenye majumba, wamejaa kwenye mitaa, wamejaa katika misikiti, wamejaa kila sehemu watu kama hawa, na wao wakidai ya kwamba ni Waislamu watu kama hawa. Hadithi ambayo nimeisoma, wapenzi katika imani, imesahihishwa na Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2849.